It's Tuesday, the 25th of April, 2023. A very good morning to you and a warm welcome to KTN News Center. Today we have a look at some of the stories making headlines in the country and across our neighboring borders. Also in studio, we talk about curbing drug and substance abuse and a wave of what experts term as preventable addiction is threatening a whole generation. Joe Gitali is our guest this morning, and he is the chair of the Kenya Tobacco Control Alliance. We shall be engaging him later on, but first, Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki is scheduled to visit the Shakahola Forest, which has become a large crime scene after more than 70 bodies were discovered in graves. Security personnel have unearthed more mass graves in the ongoing operation, which is also aimed at rescuing survivors of the cultic preacher Paul Mackenzie's followers in Magarini, Kilifi County. The police said some of the mass graves looked fresh and the dead might have been buried as lately as 2 days ago. Among the 26 rescued in the operation being carried out by police, human rights groups, local MCA and residents included the co-mastermind of Pastor Mackenzie, only known as Zablon, who was arrested in the hideout deep in the forest.
Haya, kindly, songeni tu sasa basi. Sawa. Songeni tu, nataka kuongea na yeye. Kindly. Nataka kuongea na yeye alafu nitawapa.
Nilikuja kutafuta bwanangu, alikuja hapa mwezi wa 10 tarehe 12. Akaniambia ameenda Jerusalem kwa Mackenzie kutafuta Yesu. Jangwani.
Waendelea, endelea.
Jangwani. Sasa nimemtafuta lakini nimempata. Msoti nimempata.
Imekuwaje? Umempata akiwa hali gani?
Aliko sawa, alikuwa anatoka kisiagi, amenunua omena na unga, aende kupika msituni akule huko mwezi wa 6, ngojea Yesu ndiye aende.
Wewe unajisikiaje?
Mimi niko sawa, nafurahia kwa sababu nimempata, kwa sababu watu wako wananiambia niwapee kijana yao. Lakini nimefurahia, nimempata.
Ni kwa ajili ya kuja kutafuta ndugu yangu na sister yangu na mjukuu wangu. Wale wametoka Nairobi wakasema wanaenda mission, na hiyo mission walikuja hadi hapa Malindi na walienda kwa hiyo kanisa ya Mackenzie. Na waleo okay, wakati nimefika nimepitia police station huko Malindi na nikaweza kuandikisha, na baada ya kuandikisha nikaenda kwa ofisi ya DCIO tukajaribu kutrack namba yake, lakini namba yake ikatuelekeza hapa porini, na waleo niko hapa porini ni kwa ajili ya kuhakikisha kama pengine naweza mpata akiwa hai, sababu juzi tuliongea na yeye na ikawa anaongea na sauti kidogo sana, akawa anafifia, ni kama alikuwa anaendelea na kufast.
I mean, how does somebody tell you not to eat and you don't eat? So that you meet your maker, you meet your maker. All these bodies we have exhumed here, postmortem will be done. We are also collecting samples from the graves, and you've seen mass graves. We are collecting samples. Those who will go, those soil samples will go through various tests. We want to identify whether there was any poisoning. Also, out of the postmortem, we shall be able to tell how did this person die. Was there suffocation? Was any other method used? Was murder committed?
President William Ruto has broken his silence on